Bado kinaamini ushirikina?
Mbona unaosha vyombo wewe? Nyamiti yuko wapi?
Na mwenye sifa nzuri hapa mtaani.
Au na familia?
Kaka, wewe wakati unatumia hela yako kwenda kunywa pombe.
Dada, samani.
Shikamoo.
Unataka kuninyima nini? Mbona mimi nawe naona kama vile tunaendana? Au unatishika na huu urefu? Kusema ukweli nimekufuatilia muda mrefu. Na katika uchunguzi wangu nimegundua we ni binti mpole, mnyenyekevu na mwenye sifa nzuri hapa mtaani. Kwa hiyo nataka kuwa mwanaume wa kwanza hapa mtaani kukwambia kuwa nakupenda. Maana ukiangalia wanaume wengine wanaogopa usiriazi wako, lakini kwangu mimi nimeamua kuvaa ujasiri ili kuja kukuelezea hisia zangu kutoka moyoni, kwa sababu wahenga walisema maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge.
Hivi wewe unajitaka kweli? Alafu na utu uzima wako wote huo na huo urefu wote na hizo ndevu zako, mimi nilijua una akili timamu, kumbe ni mpumbavu tu. Alafu sikia, mimi sio kama hawa wanawake wengine uliowazoea. Mimi nipo tofauti, na siku nyingine ukiniona sitaki hata salamu yako, yaani ni shoti na kuchukia kuanzia sasa hivi.
Baba, shikamoo.
Marahaba binti yangu, karibu kwenu.
Asante baba, nimekaribia. Naona unatoka shamba.
Nilikuwa nimeenda kupalilia palilia. Si unajua kazi waga haziishi ukiwa nyumbani.
Ni kweli.
Sisi wengine tunatoka kwenye familia ambazo zinaona mapenzi kama adui yetu mkubwa. Alafu wewe unakuja kunipa mada ya mapenzi. Nakurumia sana, maana ukiendelea kunifuatilia naona kiama mbele yako.
Sawa dada, nimekuelewa. Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Huo ukali wako utafikia tu kikomo. Kumbuka, hata mama simba mbugani huwa ni mkali, lakini anazaa. Kwa hiyo tukana utukanavyo, lakini taarifa nimekupa kuwa mimi nakupenda.
Sawa, maneno yangu nayatupa bure. Naona kama vile namlikia kipofu. Bro, endelea, utanikumbuka.
Maneno ya kunitisha tu. Eti familia zao familia zao. Kwani yeye anatoka kwenye familia gani tofauti na familia ninayotoka mimi? Na kama anasema hayahusudu mapenzi, mbona yeye alizaliwa hapa? Nitaishi naye.
Fisi kuacha pombe haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Hata kama wewe ungekuwa nabii mfano wa mzee Ponda kaliponda tope, je, tope Ponda utalipondaje? Kabinti kadogodogo, wewe una mawazo, unawaza nini? Au una familia?
Kaka, wewe wakati unatumia hela yako kwenda kunywa pombe, sisi wengine tuna siku mbili hatujala.
Kwani huna kwenu?
Vipi? Mbona unaugulia maumivu? Dada, mwanzo nilikuwa naamini sisi ndo tuna nguvu kuliko watu wowote katika hili eneo. Lakini leo Nimekutana na huyo binti, kanipiga pigo ambalo sijawahi kuliona. Na vipi wewe ulikotoka? Umefanikisha kumshawishi?
Mdogo wangu, leo nimeliona kaburi mbele yangu. Yule jamaa ana nguvu sana, inabidi tutafute njia nyingine ya kumdhibiti, maana hii nguvu tulionayo inaenda ina expire.
Mpaka usile.
Sio kila nyumba ina furaha. Wengine tupo tupo tu katika familia zetu, hatuna mbele wala nyuma, wala hatujui kesho yetu.
Pole sana binti, historia yako imegusa moyo wangu. Sasa nina buku ambalo nilikuwa nataka nimpelekee mama muuza ili nikaongezee kitu yangu. Unaona? Sasa basi, kwa kuwa haujala, nitakupatia hilo buku, alafu tutajuana mbele kwa mbele na mama Muza. Sawa binti? Hii hapa.
Kaka, nashukuru sana, maana matendo yako na moyo wako wala hata havilingani. Mimi sina cha kukuambia kingine zaidi ya kukuombea kwa Mungu akuongezee pale ulipotoa.
Sio kwa vipigo hivi.
Da, ama kweli na mimi nimeligundua hilo. Sisi ni wadhaifu, tunapaswa tuongeze nguvu. Hii tabia ya kuwa tunaamini kuwa wa kwanza ni wa kwanza tu, dada, inabidi tuiache, kwa sababu wa kwanza anaweza kuwa wa mwisho na wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza. Nimeumia sana dada, kiukweli lile pigo sijawahi kuliona sehemu yoyote, hata kwa zungu pia. Da, kanibaluza, kanibaluza kweli, nimebaluzika.
Pole, naomba tuingie ndani. Kama itakuwa umezulika, nikakutafutie dawa.
Amen. Mimi nishabarikiwagwa sana, ndio maana naitwa Fisi la Ba, tajiri ya kitaa, doni la madoni. Sasa ngoja niende mimi, ila siku nyingine ukipatwa na shida yoyote ile inayohusiana na kula, njoo nitakusaidia mimi, doni la madoni. Sawa binti? Aya.
Kweli watu hawafanani. Ama kweli mtu ambaye nilikuwa simzanii ndo ameweza kunipa msaada. Alafu mama mdogo damu yangu kabisa, wala hatambui umuhimu wangu. Ama kweli dunia hadaa, walimwengu shujaa.
Yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi.
Za siku nyingi baba. Kiukweli nilikuwa nimekumisi sana. Na ukiangalia hapa nyumbani unakaa peke yako. Na vipi kuhusu hichi kijiji? Bado kinaamini ushirikina?
Kwanza za siku nyingi ni nzuri, japo mahangaiko ya hapa na pale hayawezi kukosa. Na kuhusu kijiji, kipo kinaendelea vizuri. Baada ya mwenyekiti wa kwanza kufariki, wanakijiji waliamua kunikabidhi mimi kijiji. Kwa nimejitahidi kupambana kwa nafasi yangu kuhakikisha kwamba kijiji kinakuwa salama. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, angalau kidogo kijiji kimebadilika, matukio yamepungua. Kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi. Anaichukia dunia, haina huruma, mateso, manyanyaso vyote vyake, machozi haishi kulia, anavumilia, anateswa mpaka na ndugu zake.
Karen, mbona unaosha vyombo wewe? Nyamiti yuko wapi?
Sijui hata ameenda wapi, ila nimeamua kumsaidia kazi hizi ndogo ndogo. Akirudi atafanya kazi kubwa zilizopo.
Jamani, wazazi zaeni, mi siwezi. Yaani huyu mtoto tabia za kuzura hajawahi kuacha. Yaani mguu na njia, njia na yeye. Yaani nahisi kwenye huu uzuraji wake huenda ameshaanza mambo ya wanaume. Mi nikisema naonekana mbaya. Haya sasa ndo kama hivi unaona. Nikisema nimchape, watu watasema namtesa. Kwa sababu sio mwanangu, sijamzaa mimi. Akiharibikiwa pia watasema ni malezi ya mama yake mdogo. Haya, mi nifanye nini jamani?
Sawa baba, naamini sana kwenye busara zako.
Na vipi wewe uko mjini unajishughulisha na nini? Maana naona umependeza.
Baba, najishughulisha tu harakati za hapa na pale.
Basi sawa, lakini chunga usiingie kwenye njia mbovu, maana mabinti wengi wakitoka katika mazingira haya wakaenda mjini wanabadilika na kusahau mazingira ya kwao. Kwa hiyo angalia sana usije ukawa miongoni mwao.
Atanikuta, ngoja tuone.
Mama mdogo.
Lava, tajiri la mtaa.
Yaani ninavyomchukia mimi, hata ukisema tumuue, mimi niko tayari.
Basi naomba unisamehe.
Na kupiga ngumi za kila rangi.
Sitaki nitumie nguvu zangu.
Sikujua haya yote. Kumbe nyumba ina siri kubwa hivi.